Tamani pia tushirikiane. Pale Dodoma tuna kituo kile cha One Stop Center katika hospitali ya mkoa. Ndani ya mwaka mmoja zaidi, nafikiri mwezi wa sita, Josephine, ilikuwa watu zaidi ya 334 walikuwa wamepata huduma ndani ya mwaka mmoja. Hata tukajifunza kile kituo kiko Dodoma mjini. Kondoa ni kati ya wilaya ambazo nazo zinajitahidi kwenye matukio ya ukatili wa kijinsia. Natamani sana mngeshirikiana na hawa wadau, hem tuone namna ya kuweka kituo kingine hapa Kondoa ambacho kingeweza kusaidia wilaya ya Kondoa na Chemba, huu ukanda ambao una vimatukio matukio kwa kweli, ili na wao wapate huduma hiyo. Kuna wakati tumekuwa na mawazo ya kujenga safe house kwa sababu yako matukio pia tunayapata. Mama amejua mume wake kachukia, lakini anasema ngoja nilale, nitaondoka asubuhi. Usiku ule anauawa akiwa hajafanya maamuzi. Lakini angekuwa na safe house mahali kwa kukimbilia, huenda angetoka usiku ule asingepata madhara. Kwa hiyo niendelee kualika, tunayo maono ya kuwa na vitu hivyo na tunatamani, lakini maadamu mko wadau hapa, tuombe ushirikiano wenu. Kwenu wanawake, na mimi niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa kwa kukemea vitendo vya ukatili vinavyofanyika katika mkoa wa Dodoma. Viko vinavyofanyika ukatili wa wanawake, ukatili kwa watoto na vitengo na katika makundi mengine. Lakini takwimu zetu zinatuambia asilimia 60 ya ukatili unafanyika majumbani. Mwaka jana tukiwa na ile wiki ya siku 16 za kupinga ukatili, tuliandisha kauli mbiu. Baada ya kupata takwimu tukaona hazitufurahishi. Kauli mbiu ile inasema nyumbani kwangu hakuna ukatili, ambapo tukasema kila mwanamke, kila familia, kila kaya ingehakikisha nyumbani kwake hakuna mkatili, maana yake asilimia 60 ya ukatili tungekuwa tumeuondoa kwa sababu unafanyika nyumbani. Asilimia 40 zinazobaki ni mashuleni, ni porini, ni kwenye mashambani na mahali pengine. Lakini tukasema hebu tushike njuga kwenye hii 60. Nyumbani kwangu hakuna ukatili. Kina mama oye! Nyumbani kwangu
Hakuna ukatili.
Nyumbani kwangu hamna ukatili. Kila mtu akisha nyumbani kwake hamna ukatili. Na mimi nitoe shime kwa kina mama. Alilosema mkuu wa wilaya hapa linatokea maeneo mengi na linasumbua sana. Hebu tuweke nguvu kubwa kuwaonya, kuwaelimisha na kuwashauri wale ndugu na jamaa ili wasifanye matendo ya ukatili, kuliko kungoja afanye matendo ya ukatili alafu tuanze kuwatetea baada ya kufanya. Nguvu wanatumia nyingi kweli wakina mama kuwatetea watu baada ya kufanya ukatili. Tutumie nguvu hiyo kuelimisha watu wajue umuhimu wa kutofanya ukatili na wasifanye ukatili. Wakati fulani nimekuwa nikiwauliza, hivi mbele za Mungu unapata kitu gani? Mtoto huyu ana miaka 3 amebakwa, hana uwezo wa kujitetea. Huyu mtu aliyembaka ni mtu mzima ambaye ana uwezo wa kuongea, kujieleza na kujitetea. Kwa nini usiweke nguvu kumtetea huyu asiye na uwezo wa kujitetea kuliko kuweka nguvu kumtetea mtu ambaye ana akili, anajitegemea na uwezo wake? Na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa katika kukabiliana na matendo ya ukatili hasa yanayotokea nyumbani. Kwa hiyo niendelee kutoa shime na nirudie tena, tuweke nguvu kubwa ya kujenga maadili kwenye nyumba zetu, ya kutoa maonyo, ya kukemea vitendo vya ukatili kwa watu kabla hawajafanya ukatili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaona mkuu wetu wa mkoa, dada yetu Rosemary, ndiyo mkuu wa mkoa, na yeye ni kinara, kinara wa masuala ya jinsia, kinara wa masuala ya maendeleo.
Na tangu huko alikotoka, nakumbuka na nakwambia kwamba memori yangu bado iko fresh sana kwenye hicho kitu, na yani siwezi kukisahau mpaka nikione kimeandikwa sehemu na watu wote wamekiona na wamekisoma. Mheshimiwa Rosemary alivyokuwa wilaya ya Same, kwa yeye mwenyewe juhudi zake, mimi nasema kwamba ni mtaratibu, yuko committed sana na kazi, lakini ni mtu wa malengo. Maneno machache, vitendo vikubwa. Makofi. Alipoitisha wanawake wote viongozi wa Same, haijalishi ni kiongozi wa aina gani, hata wa dini, hata wa mila, wote aliwaitisha na akamwambia, mnaona ukatili wa kijinsia kipindi hicho Same imetangazwa katika wilaya mbili za mwisho mimba za utotoni, Same ilikuwa mojawapo. Lakini mheshimiwa akasema haiwezekani, ni lazima hii hali ibadilike. Akasema Same is not the same, yaani Same sio ile Same inayojulikana zamani. Alivyowaitisha akasema sisi wanawake tuna nguvu, tunaweza tukafanya kitu kuhakikisha tunabadilisha hii hali ya mimba za utotoni kwa watoto wetu. Alitoa wale wanawake walijitolea hali na mali, mwenye gari, mwenye chochote, wakasambaa shule zote wilaya ya Same kwenda kutoa elimu na kuhakikisha kwamba kuhamasisha kuhusu swala la mimba za utotoni. Baada ya muda mfupi sana historia ilibadilika. Same haikuwa tena katika zile wilaya zinazoongoza kwa mimba za utotoni na ukatili wa kijinsia. Naomba tumpongeze sana. Hicho nimesema kidogo tu, lakini yapo mengi sana ambayo ameyafanya huyu mwanamke shupavu, mwanamke wa shoka, ambaye nasema Dodoma mna bahati. Tunapozungumzia wakuu wa mikoa ambao wako 19, 7 ni wanawake, na katika hao 7 yeye ni mmojawapo. Lakini tunapozungumzia wanawake viongozi, wanawake wakuu wa wilaya wako 37 tu katika wilaya zote. Katika hao 37 Mheshimiwa Fatma ni mmojawapo. Wanadodoma tusiwachukulie poa. Tumepata lulu, tumepata dhahabu. Hebu tushirikiane nao vya kutosha kuhakikisha tunaibadilisha Dodoma. Wana uwezo, lakini pale tu mtakaposhirikiana nao vizuri na wafahamu walikotoka, tumefanya nao kazi walikotoka. Kazi kwenu wana Dodoma. Basi nirudi kwenye tamasha la jinsia. Tamasha la jinsia ni mojawapo ya jukwaa ambayo ni ya TGNP tunaandaa kwa ajili ya nguvu za pamoja na sauti ya pamoja. Lakini jukwaa hili linaleta pamoja makundi mbalimbali katika jamii kuangalia masuala ya haki za wanawake, usawa wa kijinsia. Nikisema haki za wanawake na makundi mengine yako humo ndani. Usawa wa kijinsia, kuona kwamba tuko wapi, tumefanikiwa wapi, changamoto ziko wapi na tufanyeje ili kutatua changamoto. Katika tamasha tulianza na tamasha la kitaifa mwaka 1996, tamasha la kwanza. Tumeshafanya matamasha 15 na hayo matamasha yameweza kufikia watu moja kwa moja 30,000, lakini pia kwa kupitia mitandao mbalimbali matamasha haya yamefikia takribani watu milioni 15, zaidi ya milioni 15. Katika ushiriki wa matamasha hayo ya kitaifa, wanajamii wa kutoka mashinani waliona kwamba ushiriki wao unakuwa si mpana sana. Kwa hiyo hiyo ndio ikapelekea kuanzisha matamasha ya jinsia katika ngazi ya wilaya ili kuongeza ushiriki mpana kwa wananchi wa kutoka mashinani. Tunaona majukwaa mengi yanaandaliwa maeneo tu ya mijini, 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 lakini kwenye maeneo ya kwenye wilaya au ya vijijini sio sana, na ndio maana mtandao wa jinsia ukaona kwamba matamasha haya yarudi wilayani ili kutoa fursa kwa wananchi wa mashinani waweze nao kufaidika na matamasha haya. Matamasha haya tumeshafanya 6, hili ni la 7. Na tamasha la kwanza lilifanyika wilayani Kisarawe Na ilikuwa mwaka 2010. Tukaenda Morogoro 2011 na 2016 Morogoro Mkambarani, tukaenda Tarime 2014, 2018 tukaenda Kishapu na 2020 tukaenda Mbeya na 22 tulifanyia wilaya ya Same. Kwa hiyo tunaona yanatoa wigo mpana wa wananchi kushiriki katika na kutoa sauti zao katika masuala mbalimbali.